Habari zenu ndugu zangu washabiki wa movie zangu, short movie, namaanisha zile movie fupi fupi zenye kuchekesha, zenye kuelimisha. Ndugu yangu wewe, kuna jambo moja nataka nikwambie, sio kuchekesha tu, pia nataka nikuelimishe. Nahisi kuna siku kuna mtu ulihisi kama anakukera, labda kwa message zake, kwa simu zake, kwa ujumbe za, yani jumbe tofauti tofauti zake, umeona? Labda kama zinahusu kukujulia hali, kukusalimia, vitu kama hivyo. Na ninahisi wewe ndugu yangu, kama ndugu yangu ulikuwa unakereka na kuhisi kwamba sio mtu wa muhimu, lakini sasa kuna jambo nataka nikufungue. Ndugu zangu, mtu anayekupenda mpende, na asiyekupenda muwaidhi au muulize kuna kosa gani, kuna tatizo gani, umeona, ili twende sawa, kwa sababu kesho na kesho kutwa hatujui kesho yetu. Mtu anayekuthamini akutumia message, akupigia simu, akujulia hali, anakupenda ndugu zangu. Kwa sababu mimi ninavyojua, ipo siku wewe unayemkimbilia akupendi kama wewe unavyompenda. Umeona? Yule unayemthamini kwamba yeye labda kuna muda unaweza ukawa msikitini, mtu akakupigia simu ukaikata, lakini kwa kujua kwamba huyu mtu wa muhimu, unavyomaliza sala tu unamwambia samahani, nilikuwa katika swala. Umeona? Ili asichukie. Lakini kwa yule mtu ambaye mthamini, hautapotezea na kuendelea na maisha mengine. Na nataka kusema hilo jambo alichokitenda sio kitendo kizuri ndugu zangu. Watu tunafanyaga hivyo sana. No. Au labda mtu anakupenda, anakutumia message nzuri, ufurahi, umeona, anakutumia hata picha. Lakini wewe ukiona unaweza ukajibu tu neno poa. Umeona? Unaendelea kuwa online, anakuona. Lakini sasa inashangaza sana. Kwa nini umjali? Kwa nini hata na wewe usimrudishie hata majibu mazuri naye akafurahi, akahisi kwamba nina ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu? Unajua chanzo cha shetani kufukuzwa ndani ya himaya ya Mwenyezi Mungu ni kiburi. Kwa hiyo ndugu zangu, tusifanyane kiburi, tusifanyane dharau. Ukimdharau mwenzako, huwezi ukajua nani atakuzika siku ya mwisho. Mungu hapendi ndugu yangu. Hiki hakina cha Uislamu wala cha Ukristo. Wote vitabu vinatufundisha tuwe na maadili kwa wenzetu, tupendane. Leo tunazika watu, tena unakuta watu wamekusanyika kutoka sehemu tofauti tofauti, hatujui. Umeona? Usipendelee labda huyu ndugu yangu ana hela na nini ndio namthamini. Hapana. Hela sio kitu, ni makaratasi tu yanapita. Umeona? Tuthaminiane. Mtu anayekujulia hali mjulie hali. Usimuhitaji mtu wakati wewe ndo una shida. Ukiwa na shida ndo unaanza kumkumbuka, kumtumia message. Jamani ndugu yangu, 1 2 3. Akimaliza shida zako basi huna habari naye tena. Sio vizuri na tujirekebishe. Na hii tabia huwa sipendi. Mimi kama mimi binafsi huwa sipendagi kabisa. Na mimi nikishagundua mtu kanifanyia hivyo siku mbili tatu, nimejipendekeza kwake, naona kama vile na mimi anifuatilii kama mimi ninavyofuatilia, basi na huwa nakata mawasiliano kabisa. Ikiwezekana huwa namblock. Na au kama vipi na mimi nafanya vile vile kama anavyonifanyia nakata. Lakini saa nyingine mimi nafsi inanisuta. Najua mimi Muislamu, nampokelea, naongea naye, basi imepita. Au siku nikiona kwamba limenikera sana, basi namwambia. Kwa na sisi ndugu zangu, mimi situkani mtu, bali simtaki kumudhi mtu, bali nakumbusha pale ambapo tunateleza tuparekebishe. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namaanisha amani iwe kwenu. Endelea kuangalia video zangu, endelea kuburudika, na nyie mtumie comment ni wapi nakosea, au mtumie kwamba bwana mmefurahi, video yako ni nzuri, na mimi nitafurahi. Kwa sababu ninavyopenda kukufurahisha, na mimi nataka unifurahishe vile vile. Tuwe sawa, ndio maana ya mwenzani. Bye, nawapendeni sana.